Millicent Chebet, come slow madam, come slow. Hey, alafu mulisikia hiyo keja yao pale imefikia. Alafu niwaulize, mlikuwa mnadhania Jackie na Millicent Chebet walikosea nia nini? Ngoja niwapatie udaku. Udaku proper. But before that, Millicent Chebet is the talk of the town after just wearing this particular outfit when she was enjoying life in Dubai. Ladies and gentlemen, this is Eve Media Kenya. My good name is Antony Njenga, and on the hot seat, the hot seat of this particular week, Milly Chebby is sitting on the hot seat. Watunguyas, have you subscribed to my YouTube channel? That is Eve Media Kenya, because it is our newest thing in town. Okay, Watunguyas, nataka tuagree kitu moja. Let us agree on that particular one thing. Body shaming to our female celebrities, is it really necessary? Can we just live our own life without just body shaming who and who? But there is this particular perspective of guys, especially, sitaki kusema ni wase from one particular region, but there is this particular cocoon of people who thinks that if I'm not comfortable seeing you progress in life, that I should maybe take one or two things up to you and maybe try to criticize you. My friend, let me tell you, it is not that I'm defending Millicent Chebet, but the real fact is that body shaming doesn't change anything. Maybe you are doing this because you hate her. Maybe you are doing this because you are seeing her progressing in life and maybe leaving you behind. My friend, let me tell you, you will do it now today. It will not take you somewhere. But let me tell you, the next day, it will be your daughter. I'm not talking about your mom. I'm not talking about your sister. But tomorrow, it will be about your children. They will be the same people who will be body shamed, and those will be put on the same spot like Millicent Chebet. Nimeona Millicent Chebet ana trend kila pahali, mnamuingilia, sijui hizi nguo amevaa huyu ya kia nani. Okay, weka hutaki kuona akiwa amevaa hivyo. There is other particular celebrities you can be able to go and watch. Na hakuna mtu atashindania na yeye. My friend, let me tell you, you are body shaming a person who is enjoying life in Dubai with his husband or his fiancée, but you lie there, uko kadutura na uko chini. Maybe you are in there at Uasin Gishu, inaitangwa Uasin Gishu, or it is called Kericho. Maybe uko unateseka, uko njaa mbaya, but wewe hapa unachukua tenje yako smarter. Hebu ngoja tu troll nani? Tu troll Mr. Chebet. Huh? Hey, watu yangu, si saa zingine mtu atumie akili kidogo. Akili mtu wangu, akili mtu yangu. But I know a lot of you have a lot of questions about the whereabouts of Millicent Chebet wakati alitokanga YouTube kiasi. Saidi anarudi rudi kiasi. But ngojeni niwapatie kachai kiasi. Let me give you at least a small tip. Mbona Millicent Chebet akatoka YouTube for a long, long time, akatake a very serious break? Mara anakujanga anaambia ni it is my editor. Mara Millicent Chebet anaambia maybe nitakuja tu, lakini ukienda kwa Instagram yake bado anapost. What is the main reason ya yeye kutoka YouTube? Is it because YouTube has a lot of work with maybe sometimes low payments?
It is not true. It isn't true at all, at all. Millicent Chebet alikuwanga anafanya vlog zake safi za cooking here and there, and she was doing well because there was other investors who had invested in his art, in his platform. So hatuwezi sema ni mambo ya do ilifanya Millicent Chebet aquit YouTube for au atake a long break from YouTube. No, no, no. It was about boring and body shaming. She was getting it a lot. Na wakati alikuwanga anatusiwa sana, ilifikanga to a certain extent ilimuingia hapa. Akaona hawa wadhi wamezidi. Tena ni job mob. Maybe ametoka huko kuunda Instagram story yake, ametoka kufanya video ya corporate fulani, alafu akuja hapa atengeneze YouTube video, alafu mwanze kumtusi. Millicent Chebet hapo ndipo aliinua mkono juu akasema, "Ndingehota, ndingehota niwatengeneze content, alafu you the same same people wenye nawatetea hivi, nawaletea content moto moto, nawaletea zinaitangwa hizi cooking ideas moto moto, alafu at the end of the day mnakuja kumtusi." Alisema ndingehota, alisema no. No kwa Kikale inaitangwaje? Alisema zi yaliona, instead of wasting my own time, my own energy kuwa create content, let me go out and do something positive. Remember, bado wanatengeneza ile keja yao. Hii ni uhondo nawapatia ya Millicent Chebet because this particular video is for Millicent Chebet. I'm going to answer a lot of questions because I know a lot of things more than you maybe. Na nauliza, aya, alijua wapi? Sisi na udaku. Let me tell you. Let me tell you, my friend. You know this particular journalist mnaonanga huku wanakuanga na udaku. Juu kazi yetu ni kupekua pekua kila pahali, unapekua pekua. You see? So wasee mmekuwa mkiuliza ile 3 bedroom, ndivyo mnasema, with an SQ yenye Milly Chebby na bwana yake Terence Creative walikuwa wanajenga imefikia wapi? Watu nguya pause, tulieni. Keja yao iko safi, iko imara. Saa hii imebakisha kupigwa vioo, imebakisha kuwekwa sinks, imebakisha kuwekwa milango, but madirisha ziko lakini haziko na hizo paints. Alafu bado haijatailiwa ndani, haijapakwa rangi, imebakisha tu mambo mob kiasi, but maybe kulingana na venye mi naona, unajua mi sitaki kuonyesha picha za hiyo project yao, but hiyo keja yao saa hii ni safi kuruka, ni keja moja hatari kwa hiyo area yenye wanajenga. Sijaiona keja smart kama hiyo. Msanii huyu naye amejitolea. Unajua tumekuwa tukicheki wasanii wengine wakibuy majumba yenye imejengwa, but hamjai cheki msanii akianzisha nyumba kutoka ground hadi hapo. Sasa hii ya Millicent Chebet na Terence Creative, hii ni moto, hii ni kali, eh? Najua hatujakuja kuongelea wasanii wengine, tumekuja kuongelea Millicent Chebet. So nimewajibia story ya kwanza, mbona Millicent Chebet alikuwa ametoka YouTube, alikuwa ametake break. Nimewajibia ya pili, mbona keja yao imekaa sana bila kumaliziwa na pahali imefikia. Sasa nataka niwapatie ya tatu. Mlikuwa mnauliza Millicent Chebet, tulikuwa naona koito yake ni kaa ilifanywa mara mbili, na venye tunajuanga kwa Kikale koito inafanya kufanywa once, so ilifanyangwa once. Wenye wanauliza ilifanyangwa lini, unakumbuka ile ruracio yenye Terence Creative alikuwanga amepigwa ngeta na do ya ruracio ikasonga. Hamjaisikia hiyo story? So hebu niwapatie hii story na pole Terence juu napatia na hii story from a side yenye hata huwezi furahia, but take it easy, my brother. Take it easy. So Terence Creative wakapanga waende ruracio, si mabeshte huwa na changa changa, naye Terence alikuwa amekusanya kusanya, but Terence was so addicted in gambling, but hakuambia wasee gambling ilikuwa imefika place fulani hadi alichukuanga do ya ruracio. Terence alichukuanga do ya ruracio akaenda kucheza nayo karata ili imultiply, ili kesho yake wakienda ruracio aende kutesa. That was the truth of the matter, but haikuwahi enda hivyo. Terence alienda gambling ikamuonyesha, wekelea yote imultiply ikuje hapa, naye akaoshwa. Na hapo ndipo ile idea ya wash wash ilitokanga msee. I know a lot of you may be asking, na Terence alitoanga wapi ile idea ya wash wash? Ilitokanga to that particular wakati do ya ruracio ilienda. So Terence akaona hapa, ili nijitoe kwa hii ngori, lazima nijiingishe kwa matope, alafu nijifinye finye hapa nikae kama msee alikuwa amenyongwa, alafu nipigwa picha moja safi, nirushie nani? Nirushie bibi yangu. Na bibi yake ni nani? Millicent Chebet. Lakini Millicent Chebet ni mjanja, alijua what, bwana yangu amewekelea do yote kwa gambling, akajifanya you know. Najua Terence utajump kusikia hivyo juu hutakangi bibi yako ajue ukweli, lakini do yote uliyepeleka huko kwa gambling. But thank to God, let us thank to God that ulikuja ukabadilika, ulikuja ukachange all of a sudden, na maybe God alikusikilia huruma ukachange hadi hiyo gambling ikaenda kabisa, na nowadays you are the most perfect man I know. Thank you for being a great person. So maybe hiyo story, maybe Terence atawapatia version yake. Na Terence atakuwa amejam sana akisema hiyo ni uongo, lakini Terence, ukweli do ya ruracio ulifanya aje? Ulipeleka gambling kafia kwa yote. Yote. So kwa wale mliko, so wakaenda kesho koito ikamalizika, lakini hawakutoa ile do. But later on Terence alipatia na do, but si poa juu haikupatiana the first day. So wakati Terence alikuja in his own senses, akaacha mambo ya masigara, akaacha mambo ya madrinks, akaacha mambo ya gambling, and he was a changed man. Aliona ni vizuri juu that particular day nilichomanga, hata kaa nilikuja nikalipa nikacompensate for that particular koito, ni vizuri nifanye venye inafaa, na sahii nitaifanya ikiwa different, nitaenda kama ni kuomba harusi. So akaenda hapo na mabeste wake with a token of appreciation. Na a funny thing, sijui is it a coincidence, I don't know, but wakati wa hiyo kwenda kuomba harusi kulinyesha sana, kulinyesha sana. But wale mnakumbuka ruracio ya kwanza ile koito, hiyo day ili Terence watoke nai nao tena kulikuwa kumenyesha, but hii ilikuwa imenyesha ya baraka tu, na wakachukuana mabeste yao akina Otis, akina Kioko, that is Bahati, wakafululiza hadi wapi kuria kwa kunaita gologolo, wakaishia huko, wakaenda wakarasha, and it was just okay. So Na hiyo video hamjaipatiwa, lakini mlirushwa kabit kadogo huko TikTok. Kwa wenye hajaipata, maybe that particular video I have done it. Iko huko chini. Ni mimi nilifanya ama ni Eve? Hata sijuangi ni nani. But nainanga kwa hii channel yao sana sana, hii ya Eve. So that is the main reason Millicent Chebet koito yao wase wanaonanga kaa imefanywa mara ngapi? Mara mbili. Wacha tuingilia kwa friendship ya nani? Ya our good friend that is Millicent Chebet and Jackie Matubia. Okay, relationship yao haikuangi tight vile juu Jackie na Milly walijuananga zile enzi kitambo sana, kitambo sana, kabla hata aingie Churchill Show. Alikuanga corporate, alikuwa na work at the office of the former prime minister, that is Raila Odinga. So he used to work in government. Mnasikianga sana Millicent Chebet akisema, wakati nilikuanga gava, sijui nilikuwa nafanya. Alikuwa under that particular office of the prime minister. Na leo na shrub. Okay. Continue. Okay, alikuwa anafanya gava hiyo office na ilifika to a certain place akaona wacha ingie hii into entertainment industry because hiyo ndio ili open up hadi tukaona enye aka kadem kanakuanga kamejitolea, na hapo ndipo naweza sema the birth of Milly Chebby ilianza hizo enzi. So walikuwa wanajuana na Jackie Matubia, and ukisikiza wale wakiishi Pangani walikuanga na ups and downs zao. Si kila time walikuanga fiti, washaikosana, na ile time walikosana sana ni time ili change tu sana, na inakuanga memory ya hawa wasee wawili kati ya Milly, Jackie na maybe Terence. Because Terence ile kiti alikuwa na ya juu, Terence alikuwa ameekwa na bibi yake. So ile kiti alikuwa amepewa analalia juu. He was a street kid and now he is a proud man that can anaweza sema, hii yote nimekomboa street kids wakaa hapa hivi, and Terence now is a good man because kwenye ametoka. Na sijui mbona nashinda nikilambalamba huyu jamaa, but Terence is a good man and yeah. Okay. So Jackie alikuwa anaboeka sana juu Terence ni boyfriend ya Milly na anakuja kulalia kiti ya nani? Ya Jackie. Na kuna mambo fulani ya fulani iliendelea, sitaki kuisema hapa, nitachoma sana. Milly na Jackie wakaseparate, wakaenda hawasikizani, hawasikizani hata kidogo. Na hiyo uadui ilikujanga kitambo hadi Zari akakuja akazaliwa, Milly hawasikizani bado. Wakakaa Zari wakati alikuwa kuwa I think alikuwanga 3 years kama sisahau sana. Hapo ndipo walikuja wakasema, ai, juu sisi ni masiste tumejuana for long, tunaweza solve hii uadui na iishe. Wakaisolve. Tukaona nini? The new sisters. Wakaingia mneti YouTube kuwadropia mavideo the way they are sisters, wakiitana sis, wakisema kuna sisi na kuna nyinyi. Sijui ilikuja kuwageukia wapi. Watuguyas na mnapenda chai. Yaani nyinyi mamilioni wote mmekaa hapo mnatazama Eve Media Kenya without even subscribing. Na unapenda udaku. So, hebu niwamalizie hii story. So, naye Jackie wakashikana na Blessing wakapata katoi kanaitangwa Babies Z, Baby Z Zendaya Nyambura. Okay.
Kapata hayo katoi, but Mluya akakuja hawakusikizana na Jackie sana sana juu Jackie kiburi ilifikia place fulani na yeye ule Mluya akaongeza kiburi sasa, and they are so good thespians. Sijui, but mkitaka kujua ni nini ili happen kati ya Jackie Matubia na Blessing Silungao, and then mwatch ile kipindi Jackie alikuja akatoa inaitangwa Toxic. Unaona huyo the toxic boyfriend, Jackie alikuwa nadhania Blessing anakaa hivyo, na yeye the toxic boyfriend, the toxic girlfriend, naye Blessing alikuwa nadhania Jackie anakaa hivyo, ikaenda ika collapse. Watu nguya, sitaki niwapatie story yote. Sasa nikiwapatia yote, kesho nitakuja kuwapatia nini? Watu nguya, si msubscribe na mnapenda udaku, lakini udaku haitaki uzembe. Mwache kubody shame Millicent Chebet, lakini hata yeye kwa mavazi ajue picha zenye anapostia wasee, kama ni za FB aeke FB, kama ni za Instagram aeke huko. Lakini Mama Mila is so so amazing. She is a very good and pure soul. Udaku haitaki uzembe. My good name is Antony Njenga and this is Eve Media Kenya. See you in the next. Hebu ngoja kwanza niende nikapee Toshui huku chakula. Najua niko kwa keja ya kuku na nawapatia hizi stori zote. Watu nguyas, tuonane.